Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, inakuwaje bwana?
Bwana poa kama kaa.
Bwana, umevaa kama plate number hivi.
Sio kama ni plate number mzee.
Na hii ni South
Yenyewe kabisa.
Bwana, kwa umekuja kuitazama Simba au kuna jingine?
Ndio kilicholeta hapa ndugu yangu. Ndio kilicholeta hapa. Ndio kilicholeta hapa. Tangu Simba Day mimi nipo hapa.
Ah, tangu Simba Day.
Nimekuja kwa ajili ya Simba tu.
Kwa ajili ya Simba.
Na nikasema jana angalia na mechi yangu ya kwanza hii ya ufunguzi. Alafu kitakachofuata basi na danda ndege na rudi zangu nilipotoka ndugu yangu.
Rudi zako town.
Ya, si ndio napoishi mzee.
Bana, South kule South sehemu gani?
Johannesburg.
Johannesburg.
Ya, na naongea na mwenyekiti wa wekundu wa Johannesburg South Africa.
Ah, mwenyekiti.
Kabisa.
Katibu yuko wapi au umesafiri mwenyewe?
Nimekuja mimi mwenyewe tu.
Eh?
Nimekuja mimi kama mimi mwenyekiti. Mwenyekiti ndio kila kitu kaka.
Wana Simba wanasemaje?
Wana Simba wapo fresh, wako poa zaidi ya zaidi unavyojua. Yaani wako fresh na wana imani na timu yao ndugu yangu. Yaani 100% ya.
Bana, bila shaka umeitazama Simba mpya ambayo inakwenda kuanza msimu huu katika kilele cha Simba Day, lakini mechi ya mtani unaionaje?
Yani mechi ya mtani ndugu yangu kwa Simba yangu. Kwanza Simba ni ya vijana.
Yes.
Na mechi ya unajua mechi ya dabi Simba na Yanga, makando kando ni mengi ndugu yangu. Makando kando ni kibao. Kwa hiyo 100% refa hakuwa.
Umeonewa. Mechi ya dabi mmeonewa?
Yeah, kwani goli si la offside mzee ulilio au kuliona?
Ah, goli la nani? La Max.
Goli okay, nikuulize swali moja.
Offside alikuwa nani pale?
Tulie basi taratibu.
Nijibu kwanza afu utaniuliza.
Tulie basi. Nataka sheria mpira. Sheria mpira linapoingia goli anatoka rasmi, anatoka alipokuwepo akimbilie katikati. Rasmi na kukimbia alikuwa kasema pale anamwangalia refa. Anamwangalia refa hivi, refa anamwangalia, wanaangalia na refa. Una sheria kuna kitu gani kinachofanyika. Mpira mwanangu. Ndio kwa hivyo. Tuachane na tuongee mengine. Sababu utanitia uchungu, sababu utanitia uchungu afu nitalia afu itaonekana si unajua tena. Tunatumia magharama afu tunakuja kupumbavu kama ule mshikaji wangu.
Kwa hiyo mtani kwa mambo umemuona wewe hata ukirudi leo hakuwezi.
Namwasha, namweka mzee. Namweka tena tatu bila tabu yote.
Tatu?
Bila.
Bila tatizo.
Bila tatizo yote. Tukitoa tukitafuta tukiwa tumepata contact nzuri ya marefa wazuri ambao wamesimama kwenye straight tunaweza mzee. Lakini kama marefa ni wale wale wa bahasha mzee. Kila siku tutalia sana TFF sababu marefa mzee na wanatuumiza sana.
Lakini jana umemtazama kwenye michuano ya klabu.
Samboy kacheza na timu maskini ile, timu haina uwanja, timu haina mdhamini. Sikacheza Bonanza yule jana yule. Bonanza lile mzee. Bonanza lile.
Kifootball ukimtazama ni performance yake.
Ana kitu mzee, afiki mzee. Yule kwa round yuko hatua ya kwanza ya awali. Simba anaanzia hatua ya pili mzee. Kuna tofauti mkubwa. Sawa, namba 7 namba 13 kuna tofauti mkubwa sana hapa. Nadhani unafahamu kwa kitu sawa. Kwa hiyo na ana bahati mwaka wa tatu yeye anakutana na mtu ambaye hana kwao, yani anamkimbizi maana wale jamaa kama Vitalo kama wakimbizi wale. Hawana kwao, hawana uwanja, kila kitu afanya hapa. Kwa hiyo unakuwa unapata advantage ya kushinda mzee.
Kwa msimu tutegemee nini kwa Simba?
Tegemee mazuri mwanangu. Na ninavyokuambia Simba anakwenda kwa bingwa. Afu straight mpaka nusu finali yani.
Msimu?
Ya shirikisho. Tunakwenda mpaka nusu finali.
Ile kombe la shirikisho.
Ah, tunakwenda mpaka nusu finali, finali kabisa.
Umecheza finali.
Ah, sasa tuna timu alizokutana nazo mzee. Tuna timu alizokutana nazo zile.
Lakini si kombe la shirikisho.
Sasa safari hii utamu kwa shirikisho. Wakubwa wote tuko chini huko. Wakubwa wote yani tuko chini huko.
Wana Simba wategemee nini kupiga msimu? Kwa sababu Simba ni mpya unajua na kila mtu ana matarajio yake.
Yani kwa msimu huu kwa timu yangu naipa 100% naona kuchukua bingwa kwanza nikwambie.
Sio kama ndo mnatengeneza timu?
Hakuna kutengeneza timu mzee. Watu wanaelewana pale. Hakuna mtoto wa darasa la kwanza wala pili wala tatu. Kila mtu anajua kazi yake nini uwanjani. Kila mtu anajua majukumu yangu ni nini uwanjani. Na niko katika timu kubwa kama hii Simba. Kwa lazima nionyeshe Simba inakuuza mzee. Simba inakuuza na kupeleka mbali. Ukiwa una perform vizuri, Simba inakupeleka mbali mwanangu.
Kwa hiyo mwaka huu hamtaki masuala sio oh timu haina muunganiko.
Ah, kuna cha muunganiko. Ah, nikuja mimi namuweka. Kwa Simba hii ya vijana. Mkubwa nani sasa pale? Mimi mwenyewe mkubwa kuliko hata wachezaji. Sasa wale wote wadogo kwanza 25 kuja chini huko. Simba vijana mzee.
Haya bwana, shukrani sana.
Nikutakia mchana mwema ndugu yangu.